بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. أيها الأخوة المؤمنون، نستمر في دروسنا من كتاب شرح أصول الثلاثة. Na tulisoma darasa iliyopita tukasema hii usulu thani ni asli ya pili katika usulu thalatha, na tukasema ni kuijua dini ya Kiislamu, maarifatu dini wal bil adilla, kwa dalili. Pia tukasema Uislamu na maratibi yake thalatha maratib ambayo muallifu amebainisha. Nayo tukasema al-iman wal ihsan, al-iman anasema al-islam wal iman wal ihsan, Uislamu na iman pamoja na ihsan. Na tukasema kila moja katika hizo zina arkanu, yani kila moja katika hizo zina arkanu zake, zina nguzo zake. Kwa hiyo leo tunaangalia arkanu al-Islam, nguzo za Uislamu. Na anasema kama alivyosema muallif, arkanu al-Islamu khamsa, nguzo za Uislamu ni tano, ambazo ya kwanza ni shahadatu an la ilaha illa Allah, kushuhudia na kukubali kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan, na kwamba Muhammadi Rasulullahi ni mjumbe wake Allah, yani kukubali vile vile na kusadikisha kwamba Muhammad ni mjumbe wake Allah. Pia wa iqamu salati, na kusimamisha sala ni katika nguzo za Uislamu. Wa itau zakati, na kutoa zaka pia katika arkanul Islam. Wa saumu Ramadhan, na kufunga katika mwezi wa Ramadhani pia ni katika arkanul Islam. Wa hajjul baiti alharam, na kuhiji katika nyumba tukufu ya Maka. Hizi ni katika zote ni nguzo za Kiislamu tano ambazo Mtume SAW sallam katika hadithi amebainisha, na tutakuja kuona katika hadithi ya Mtume SAW sallam. Kauluhu, anasema kauli yake aliposema fa arkanu lislamu khamsa, kwamba nguzo za Kiislamu ziko tano. Dalilu dhalika, dalili ya hayo ni hadithi Abdullah ibn Umar, hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, Allah muiradhi na baba yake Umar ibn al-Khattab, qala, amesema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, bunya al-islamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano, au juu ya mambo matano, nguzo tano, arkanu maana nasema nguzo tano. Bunya al-islamu, umejengwa Uislamu ala khamsi, juu ya nguzo tano. Usimamo ndio umesimama pale ukawa sawa sawa. Sijui idha ikhtalla rukun wahid, kama utabaki kama nguzo moja itakuwa haipo kwa yule mtu ambaye Muislamu, sijui kama atabaki Uislamu. Hasa hii nguzo hii ya sala hii ya sala ukiiacha hii basi ujue Uislamu wenyewe huna kabisa hii. Kwa sababu ni alislamu, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, bunya alislamu ala khamsi, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano. Akabainisha akasema, ya kwanza shahadatu an la ilaha illa Allah, shahadatu an la ilaha illa Allah, kushuhudia kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan, na kwamba Muhammadi Rasulullah ni mjumbe wa Allah, kwa iqami salat, na kusimamisha sala, wa itai zakat, na kutoa zaka, wa saumu Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhani, wa hajjul baiti alharam, na kuhiji katika nyumba tukufu ya Maka. Hii hadithi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, amesimulia Imam Bukhari katika rakam 8 namba 8 na Muslim katika rakam 16 katika Sahih Muslim. Qauluhu shahadatu an la ilaha illa Allah, kauli yake aliposema ya kwanza ni shahadatu an la ilaha illa Allah, ai shahadatu an la ilaha, kwamba kushuhudia kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Allah, wa anna Muhammada rasulullah, na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah. Hii ni ruknun, Wahidun, ni nguzo moja tu. Shahada zote mbili hizo, hii ni rukun wahid, nguzo moja tu. Wa inma kanata ruknan wahida, na hii imekuwa hizi shahada mbili kuwa ni nguzo moja, ma annahuma min shaqqaini, pamoja na kwamba hii inatoka pande mbili, kwamba unashuhudia kwamba Allah hakuna msaidi wake isipokuwa Allah, na upande wa pili kwamba mtume ni mjumbe wa Allah, lakini imekuwa moja. Lianna alibadati, kwa sababu hizi ibada tambani ala tahqiqihima ma'an, zinajengeka ibada kwa kuhakikisha hizi shahada mbili zote kwa pamoja, yani kushahadisha zinahakikisha kwa kujengeka hizi ibada zinajengekwa kwa kuhakikika hizi shahada mbili, kwamba unashuhudia kweli kwamba la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Kwa hiyo ibada zinajengeka baada ya wewe kushuhudia na kuhakiki hizi shahada mbili hizi, kukubali kwamba hakuna Allah anastahili kwa haki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, hakuna anastahili kuabudiwa isipokuwa Allah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Na haya yatapatikana kwa kuthibitika kwamba wewe unakubali kweli wa Allah humshirikishi na chochote, na ni kweli kabisa unamfuata mtume katika mwenendo wake. Ndio hakika. Kwa hakika kwake haya ndio na hakika ibada zote na hakika kwa kufuata kwa hakika haya mawili inajengeka ibada kwa kuhakika hizi shahada mbili. Fala tuqbalu ibada, basi haikubaliwi ibada ya aina yoyote illa bil ikhlasi, isipokuwa kwa ikhlasi lillahi, yani kumtakasia nia Allah peke yake, kwamba unamwabudu yeye tu peke yake, humshirikishi na chochote kile, lillahi azza wa jalla. Wa huwa ma tadhammatuhu, na hii ikhlasi ma tatadhammanuhu shahadatu an la ilaha illa Allah, ndiyo jambo ambalo inakusanywa na hii shahadatu an la ilaha illa Allah. Hii kushuhudia kwako kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, hii ndo inakusanya suala la kumwabudu Allah bila kumshirikisha na kitu chochote kile, kuwa na ikhlasi katika ibada yako. Ni ya pili vile vile wattiba'u rasul, inahakika vile vile ibada inapatikana, haikubaliwi vile vile mpaka ipatikane ittiba'u rasul, kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa, na hii kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam ndio tatadhammanuhu, inakusanya hii shahadatu anna Muhammada rasulullah, kushuhudia kwako kwamba hakika Muhammad ni mjumbe wa Allah. Kwa hiyo hii ndio inakusanya hili swala la kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, inahakikika kwa sababu ya kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndio ibada zinajengeka, na ndio itakubaliwa ibada itapokuwa na ikhlasi na mutabaatu rasul sallallahu alaihi wasallam. Asa fadalilu hapana, insha Allah darsa yetu itaishia hapa leo. Hii itakuja kusoma katika darsa ifuatayo biidhnillah tabaraka taala. Hadha wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tulichokisoma ni arkanul Islam hizi. Insha Allah katika darsa ijayo tutakuja kusoma dalili ya shahadatu alla shahadatu, ni shahada dalili yake. Hadha wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.